Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Unaweza ukawa na kipara alafu una akili, kumbe kipara chenyewe kwa sababu ya kubebea mizigo tu. Au unabeba matofali unapanga kupeleka gorofani huko enzi hizo za ujana wako.
Ustazi.
Ustazi hana kitu. Kwanza sio ustazi, wanaharibu majina haya, majina haya. Sio kila mtu anapewa tu. Uwezo ukaitwa ustazi kama vile bwana. Ustazi gani yule? Ustazi daraja hiyo bwana, Mwenyezi Mungu kaitoa hiyo, ni daraja ya watu.
Yule ustazi bwana.
Sio kama mtu anajiita tu ustazi, ustazi kila siku unasema watu, unasengenya watu, unajiita ustazi, ustazi gani bwana? Yule ustazi yule.
Mimi ndio Ustazi Juma mimi.
Yule ustazi Juma bwana, ustazi wa wapi bwana? Mtu mwenye akili timamu huwezi kila siku mara leo. Sasa unaona kanda kama nani mtoto wa watu yule Zuchu, si kana anamtolea maneno ya kashfa mbele nani kwenye mitandao vile anaongea, si mama yake yuko hivi, si yeye namuhusu nini? Hivi yule binti yule kwa mfano yule angesema mimi huyu namshitaki kweli. Yule mzee anaambiwa alipa, yani sio milioni 100, yani hataki hata milioni 3. Yule mzee anaitoa wapi yule milioni 3? Anaitoa wapi yule milioni 3? Sio angemuua bure. Ndio maana akanyamaza kimya alipopigwa mkwala wale, naona akanyamaza kimya sasa hivi. Haongei chochote. Maneno maneno, sema vitu ambavyo watu vinawaingia katika vichwa vyao na wakavichuja, wakikaa hivyo wanasema yes, huyu jamaa ameongea kitu. Lakini wewe kila siku Dynamo, Dynamo sabuni, Dynamo timu ile ya nani ya Zambia au Dynamo Kiev ya Uturuki, ya unani ya Ukraine, au anazungumzia Dynamo ipi?
Si Dynamo msanii huyu. Huyu msanii anaimba wa, anachukua anaweka wa.
Tatizo yule mzee yule ana matatizo. Tumshauri tu atulie. Yaani yeye ameshafeli katika hili swala la afu usitafute kiki kama hizi. Kama unajua kutafuta hii viewers sio wanaita wenyewe, atafute na wewe nani angalau hata apate kwenye Insta mule apate na wao follow wengi, naye apate chochote, atafute kwa njia nyingine basi. Unaona, kuongea ujue kipaji kaka. Kuongea kipaji, ile kusema jambo hata dogo hivi watu wakalichukulia hivyo. Uwezo ukafananisha wewe na Manara. Unaona? Watu waliojaliwa kuongea kama kina Manara, akisema neno moja tu, au mzee Ahmed Ali, si anaitwa Ahmed Ali ile, lete mzungu, watu waliibeza, lakini watu wanapiga hela sasa hivi. Kila sasa kuna watu ambao wakifanya vitu wewe unaviona vya kawaida vina. Sasa yule anatumia nguvu nyingi, anajua kwamba akiponda kule kwa Diamond na nini na hivi, kuna watu wanamchukia, hamna. Hamna, iko hivyo.
Inasemekana jamaa anatafuta ugali Wasafi. Anatafuta ujiko pale mjengoni.
Nani huyo ustazi?
Ustazi. Ustazi anatafuta ujiko pale.
Mo.
Ustazi wa Dynamo anatafuta ugali Wasafi.
Labda sasa asitafute kwa staili ile. Kwa sababu yule unajua mtu yule ordinary, tunasema malegendari wale wa zamani wale, lakini legendary aliyochoka. Maana kuna malegendari ambao wako bado wako fresh, unaona bwana, kama kina Chris JK, unaona malegendari hao, kina nani, kina Professor J, kina Sugu, umeona? Au kina tuseme na watu wengine ambao walikuwa katika nani, lakini mpaka leo hapo mambo yao yako safi, wametumia vizuri maisha yao, wametumia vizuri hela zao kipindi kile. Lakini huyu inawezekana alikuwa na wadhulumu watu huyu. Hao wanamuziki labda si ajabu alikuwa na wadhulumu.
We.
Sasa kumbe. Sasa kwa nini sasa siendelee? Mbona kina nani hao wanaendelea sasa? Wamekuja yeye inawezekana labda wewe wamemkuta kina Salah, yeye katika mambo ya muziki si ajabu wamemkuta. Mbona wao wanapiga hatua wanaendelea? Yeye kwa nini ana lost?
Wewe jamaa huenda alikuwa zurumati.
Huenda alikuwa dhulumati yule. Ile akitajwa Ustazi Juma na Musoma, basi yeye kichwa hicho. Oh, na hela anapiga yeye tu, vijana hawana hela.
Sasa hivi nywele zimeondoka.
Nywele zino lazima ziondoke, unakuna mpaka zinapukutika zile. Pale huwezi kupata, yule hana cha kuweza kupata ulaji pale. Labda wamfanyie msaada tu kwamba bwana mzee unaongea sana na nini, basi njoo ujishikize hapa na wewe upate chochote. Utakaa pale, pokea wageni wakija, waulize anataka kumuona nani, basi tunakupa huyu njoo siku fulani hivi, ni hivyo labda.
Wewe jamaa enda akachukue kazi ya reception pale Wasafi.
Basi labda na sio hapa, kwa sababu hapa nataka elimu. Reception pale labda awe na mtu wa reception alafu ndo anamuita mzee, huyu mgeni mpeleke chumba namba fulani kwa. Huyu mpeleke kwa mzee.
Lakini mzee wangu unapokuwa unamuona Ostaz Juma na Msoma, Ostaz Juma na Msoma, anasema kwamba Diamond Platnumz kwenye muziki ameisha.
Yeye huwa anasema Dynamo kwenye mziki kwisha habari yake. Ni kweli kwamba Diamond kwenye mziki ameisha? Kwa sababu Ostaz Juma ndio huwa anaongea sana.
Labda pointi yake kwamba inayomthibitishia kwamba Diamond kwenye muziki ameisha ni ipi labda? Kwa sababu unaposema mtu ameisha kwenye muziki alafu watu wengine wanamfuata kwenye muziki huo huo kwamba wasaidie pale wafike pale alipofikia yeye. Yaani wewe mimi unabidi nikushangae. Wewe je, ulio kusema yule amekwisha unaitoa wapi?
Dynamo kaisha.
Nitajia sasa mwanamuziki ambaye yuko juu Tanzania sasa hivi.
Msanii ambaye
yuko juu Tanzania kuliko yule Diamond sasa hivi. Atutajie yeye. Yule amekwisha, haya tunakubaliana na yeye amekwisha. Nani yuko juu sasa hivi?
Yeye anasema Harmonize ndio yuko juu kuliko Dynamo.
Kwa kipi sasa Harmonize yuko juu? Kwa kipi yani?
Si muziki wa Harmonize ambao anaofanya? Kwamba Harmonize yuko juu kuliko Mondi.
Kuna kipindi alisemaga hata nani yule mtoto wa kwetu Kiwalani kule. Darasa yule. Alivyotoa ule wimbo ule, watu walisema Mondi tena kuisha habari yake, si ndio? Lakini yule alikuwa juu kwa ule wimbo. Sio alikuwa juu kwa sababu ya muziki wake. Yaani kwa wimbo, yani kwa muziki Diamond bado alikuwa yuko juu. Ila kwa ule wimbo kipindi kile, yule alikuwa upo juu na kweli wimbo ulikuwa juu, lakini ulivyoisha wimbo ule yuko wapi Darasa? Walikuwa wanasema ndio huyu sasa Diamond kuisha habari yake. Maana huwa wanambadilishia tu nani wapambanaji. Wameanza na huyo Darasa, kaja Aslay, sijui kaja nani mzee Kingi, Kiba, umeona wakaona haitoshi. Sasa hivi Harmonize. Sasa itapita hii atakuja nani sasa wanasema Rayvanny. Atasema hivyo hivyo nani.
Kwa hiyo maneno ambayo anaongeaga Ostaz Juma kuhusu Dynamo, maneno ambayo anaongea Ostaz Juma ni ya uongo kuhusu Wasafi.
Njaa ile bwana wewe. Njaa ile.
Lakini Ostaz Juma ni mtu mzima anaongea ukweli na mtu mzima hadanganyi.
Wewe alikwambia wapumbavu au wajinga wazeeki nani?
Mtu mzima hadanganyi.
Ndio nakuuliza hivi, alikwambia mtu mjinga wazeeki nani? Wajinga nao wanazeeka, wezi wanazeeka mpaka ukubwani bado anaiba. Hey, kwa hiyo ile ni nature yake, yani tangu alivyotoka kule. Hawezi akabadilika huku tena kashazeeka. Isipokuwa ndo anazidi sasa. Kama alikuwa kwa staili hii sasa anakuja kwa staili hii. Tumuombee tu yule mzee yule, tufanyie dua kwa wingi, sala kwa wingi.
We.
Basi ndio kilichobakia.
Niliona kuna jamaa anasema kwamba Ostaz Juma amgeukie Mungu sasa kwa sababu age imeenda. Hii imekaaje hii?
Huyo jamaa alimshauri vizuri sana. Sasa sijui huyo ushauri kauchukuaje. Huyo mtu alosema hivyo. Ndio maana mimi nikasema hapa tujitahidi kwa sala na maombi kwa yule jamaa.
Kwa hiyo Ostaz amgeukie Mungu.
Amgeukie Mungu sasa hivi, achane na haya mambo ya muziki, yeye hayawezi sasa hivi. Anajizalilisha bure. Umeona? Abakie na heshima yake ile. Ustazi Juma anamsoma ile ile iliyopita ile, angejitengeneza tengeneza mpaka sasa hivi naye angetafuta take bajaji kama babake Ommy Dimpoz anayejiita huyo, naye aendeleze maisha yake. Sasa anaanza kutukana tukana watu na nini na nini. Inamsaidia nini?
Wewe kwa mtazamo wako nadhani maisha ya kusemana semana haya, kusemana semana kila siku kwenye mitandao, kusemana semana hapa na pale, kunasaidia kitu gani?
Haisaidii lolote. Alafu kibaya zaidi, wewe yule unayemsema mwenzio anakwenda, wewe unabaki pale pale na maneno tunaongea. Kwa sababu wewe yale maneno yako hayamzuii yule kusonga mbele, haizidi haipungui, ndo unamzidishia. Na hata Mwenyezi Mungu anasema wewe furahi sana watu wakikusema. Kwa sababu wale wanakusema yale matatizo yako yote wanayachukua wao. Yaani wewe unabaki msafi, wao wanakusema vibaya. Yale matatizo yako yote yale wanayokusema wanayachukua wao. Alafu unabakia msafi, kwa hiyo maisha yako yanaenda.
Vipi lakini kwa mtazamo wako Ostaz Juma kampigie magoti Diamond Platnumz amuombe msamaha kwa haya mambo ambayo waga namzungumzia kila siku?
Unajua hata kama akishindwa kwenda kumuomba msamaha kama walivyofanya wanamuziki wengine wanatoka kanda ya ziwa huko. Yeye anaweza akafanya kwa sababu kwa heshima ya umri wake. Kwa heshima ya umri wake. Kwa sababu yule kanda ya ziwa, kwa sababu kijana mwenzie kibingwa tu bwana, mwanangu mimi nilikosea nini, fresh fresh.
Akaombe msamaha
Wamemalizana. Ila yeye kama atashindwa kuomba ile msamaha kwa sababu yule ni mdogo sana kwake. Diamond ni mdogo sana kwa Ustazi Juma, kwa Bwana Juma yule. Ustazi ni mimi nakosea kumuita ustazi. Au labda ile ustazi yake ya jina sio ustazi ya nani ya daraja. Umeona? Labda yeye anyamaze tu kimya, aachane nayo haya mambo. Au siri kwa siri, kwa sababu kuna radhi ya kuomba dhahiri na kuna radhi ya kuomba kwa siri. Anaweza kumfuata tu bwana mdogo, mimi bwana ile ilikuwa unajua tena kutafuta riziki. Bwana mimi yale tuyaache aishe. Kwa hiyo atakuwa imeisha.
kuhusu Ostaz Juma na mambo mengine. Neno moja kwa Diamond Platnumz kuhusu muziki wake.
Mimi kwanza nimwambie kwamba kwa kawaida mziki kama umri. Mziki kama umri. Mziki unabadilika kama wewe mwanadamu unavyobadilika, unakuwa mdogo, unakuwa kijana, unakuwa mzee, unakuwa kikongwe. Mwisho wake unakufa kabisa, si ndio? Na mziki nao uko hivyo hivyo. Kwamba lazima ajue kwamba kutakuja vijana ambao Watakuwa na wao zaidi kuliko yeye, kwa sababu mziki lazima ubadilike. Hatutokuwa nao huu, kwa sababu mziki tulianza nao na kina Kwanza Unity, rap tulianza na kina Kwanza Unity, tukaja kina Juma Nature, na ya sasa hivi vitu tofauti. Zamani rap mwanzo mwisho, lakini sasa hivi watu wanaimba katikati ndo wanaweka rap. Rap mwanzo mwisho watu hawakuelewi. Umeona? Kwa hiyo hata na yeye hivi anaimba sasa hivi watu watakuwa wanamkubali, lakini ajue kwamba itafikia kipindi lazima watu sasa watakuwa wamemkataa. Kwa sababu mziki unaambatana na vitu vingi. Mziki unaambatana na akili, mziki unaambatana na mwili, unaona, unaambatana na sauti. Haiwezekani sauti ya mtoto wa miaka 18, miaka 25 ikaja ikafanana na mtu wa miaka 60. Lazima itachange tu. Hata mzee Lehani Bichuka wa Sikinde ngoma ya Ukae, wakati anatoka huko Kigoma anakuja anaimbia bendi ya Sikinde, sauti yake ilikuwa anaimbia Otu Juwata Jazz, sauti yake ilikuwa ni pini kweli kweli. Lakini sasa hivi japokuwa ni nzuri, lakini imebadilika. Hana ule uwezo wa kwenda juu kama alivyokuwa anakwenda zamani. Kwa hiyo hata na yeye uwezo wa kufikiri utaisha, kwamba hatoweza tena kutunga.
Dynamo.
Uwezo wa kuimba sauti haitokuwa vile tena, kwa sababu itakuwa sauti imechange, koo limechange, limezeeka. Na uwezo wa kulitawala lile jukwaa kwenda huku kwenda huku kufanya hichi kufanya hivi kitakwisha.
Atazeeka Mondi.
Kwa hiyo watakuja vijana wengine wataibuka. Sawa eh? Kwa hiyo atengeneze maisha sasa. Atengeneze maisha yake. Isije akawa naye kama Ustazi Juma, au asije akawa kama babake mzee nani sijui huyo.
Nyemo huyo.
Asije akawa kama mzee Nyemo, baadaye naye akaja akajuta. Tunaona sasa hivi ana mikataba na Coca-Cola na ni Pepsi, ana Wasafi Media, ana nini, ana vitu vingi. Sawa, atengeneze maisha yake. Ili baadaye sasa baada ya kuimba yeye mwenyewe sasa awe anatengeneza wanamuziki.
Mondi.
Awe anatengeneza wanamuziki, anachukua hapa na hivi na nani na hivi, na yeye anajipatia chochote, maisha yanakwenda. Kwani Fela anaimba?
Fela haimbi.
Lakini anaishi kwa muziki. Kwa hiyo na yeye afuate nyayo za Fela. Sawa, diwani kaupata, kaupataje ule diwani? Kweli ni diwani, lakini aliupata kwa njia gani ule diwani?
Fela huyo.
Kwa sababu wa muziki mzee na huyo nani Tale Tale nayo ni muziki. Unajua ile kwa Wasafi ile na nini na nini, yale mambo alikuwa anayafanya kule, nao watu wanamjua huyu bwana, huyu hivi na hivi. Maisha ndo yanaenda. Kwa hiyo naye aangalie sasa mbele sasa. Kwa sababu umri lazima utamkataa. Watu wanayoyasema lazima yatatokea. Kwa hiyo umri unakataa, maisha yatabadilika.
Pamoja sana mzee wangu mzee Kirungi.
Shukrani, siku njema.
Maisha tu.
Maisha tuli, bali maisha yanatula sisi.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.